Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Tunafahamu bwana, nimetoka kuletea story nyingi nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko kuhusiana na huyu mrembo. Watu wengi sana wakijaribu kila mmoja kumuonea huruma kwa kila ambacho anakipitia, kwa sababu Diamond Platnumz kwenye ile reality show yao ya Young Famous and Africans ameonyesha design kama anafanya vitu vingi sana vya ajabu ajabu mule. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hapa anayeumia ni Zuchu, hasa katika kile kipande ambacho Diamond Platnumz anaonekana akiwa katika deep kiss na mwanamke mwingine. So Zuchu watu wakasema hiyo lazima itamuumiza sana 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 sana. So watu walikuwa wanatarajia au walikuwa pia wanasubiria kuona kitu gani ambacho Zuchu atazungumza, kwa sababu kutokana na kila ambacho Diamond Platnumz ameweza kukionesha kwenye ile reality show yao, manake ni wazi kwamba Zuchu kwa namna moja au nyingine lazima angejibu. Unaona bwana, na ndio kitu kilichotokea. So Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha kama 7 hivi. By the way ni picha 6. Alafu mwishoni kwenye ile post yake ya 7 ambayo ameunganisha sehemu moja ameweka ni video ya msanii akiwa anaimba wimbo wa matusi, wimbo fulani hivi wa kutusi, au sio? Ya FU FU FU, unajua. So ni kama anakuwa ni lemba fulani hivi, FU FU. So ile F manake ni tusi. Nimejaribu kuweka herufi badala ya kusema tusi, ili kuepusha mambo ambayo sio fresh kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Sasa Zuchu baada ya kufanya hivyo, maana yake ni kwamba watu wakatafasiri kwamba Zuchu moja kwa moja amejibu kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana Diamond Platnumz akifanya mambo mengi sana kwenye ile reality show yao. So hapa ni kama Zuchu anamwambia F you kwamba I don't care and F you, najua zile. So yeah, baada ya kufanya hivyo, huyu hapa tu akaja akasema kwamba jitahidi kufikiria kabla ya kufanya, eti itakusaidia sana Zuchu. Pesa zisikufanye uwe taira wa imani binti. Hujasikia ule wimbo unaosema utakwenda peke yako kablini? Okay, so huyu akaja akasema Zuchu hawezi kusikia huo wimbo maana hana masikio. Anasema ukisikia we mwenyewe masikioni inatosha, wacha kujipa homework kwenye maisha ya watu wengine, maana hakuna asiyejua kuwa Mungu yupo, pia hakuna asiyejua kwamba pia hakuna asiyejua hilo, wala hakuna asiyejua lipi zuri lipi baya. Kama kila mtu ataenda peke yake, sasa wewe inakuuma nini? Anasema kwamba huku unajua kabisa kuwa utaenda peke yako kablini na Zuchu pia ataenda peke yake, so unakuja kutoa ushauri wa nini? Yakaja akasema kwamba tengeneza na Mungu wako, achana na wasanii. Yakaja akasema jifunze kuandika kwanza, alafu umesema kabrini utaenda mwenyewe. Sasa nabii unawashwa na nini? Okay. Yakaja akasema tunajua unaumia maana Nandy amekukarisha na video yake. Huyu akaja akasema wala hata sio hivyo, hapo Zuchu anamtupia tusi Diamond Platnumz kutokana na Young Famous and African Reality Show. Huyu akaja akasema Zuchu mimi nampenda na vikalio vyake kama skonzi. Huyu akaja akasema kwamba slide ya mwisho Simba anaambiwa F you. Anasema kwamba du mapenzi nyie, anasema kwamba jamaa anaambiwa F you. Huyu akaja akasema tena anaoneshwa na dole la kati. Du ya, kuna picha moja by the way pia ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anaonesha dole la kati. Kitu ambacho watu wengi pia wamesema kwamba ni kama vile Zuchu pia anampa dole la kati Diamond Platnumz kwamba I don't care vitu gani ambavyo anavifanya, kula dole la kati. Du. Huyu akaja akasema kwamba na ametagiwa kabisa kwenye hiyo video. Kwa sababu kwamba nani anaweza kulicheza sagarumba? FANTANA ameweza ise kulicheza sagarumba. Huyu FANTANA manake ndo yule mrembo ambaye alikuwa na kiss na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba anasema nani anaweza kulicheza sagarumba? FANTANA, FANTANA, FANTANA. Okay, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz denied you on the show.
Anasema kwamba mimi ningelikuwa mimi basi ningelia sana kwa hicho ambacho amekifanya. Huyu akaja akasema rudia bila kulia sasa. Do. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kama ungelikuwa na akili ungejua ni kwamba hiyo ni scripted. Anasema kwamba secondary Zari said three times Diamond Platnumz ana mpenzi wake. Cha tatu, I'm sure Diamond Platnumz na Zuchu are reading your comment and laughing at your ignorance. So huyu hapa anasema kwamba kwanza kabisa aelewe tu kwamba ile show ni scripted. Manake kuna vitu ambavyo tayari vimeshaandikwa, manake wao tu wanakuwa na flow mle. Lakini pia akasema pia Zari the Boss Lady hata kwenye ile show pia amethibitisha kuwa Diamond Platnumz yupo katika mahusiano, na akasema kuwa Diamond Platnumz pia na Zuchu anatumaini wapo wanasoma hizi comment za waja, okay. Huyu akaja akasema kwamba shogako umeona kwamba shoga umeona kalio la Zuchu, okay, akamtagi rafiki yake kwa sasa kwamba unakumbuka pale Zari anamwambia FANTANA, anasema kwamba clearly she is being used, anasema she can't even see it, anasema she will soon see the other side of Diamond Platnumz and she will be shocked. Anasema kwamba huku shots fired. Unaona bwana, so hapa manake anasema kwamba kuna kipande ambapo Zari Boss Lady anamwambia FANTANA kwamba Zuchu ni mtu ambaye anatumiwa tu, anasema kwamba lakini yeye hawezi kuliona hilo. Na Zari Boss Lady anasema kwamba soon ataona upande mwingine wa Diamond Platnumz na atashtuka na kushangaa sana. Huyu akaja akasema kwamba she is sucks. Zuchu akaja akasema thank you honey. Huyu akaja akasema unajikuta Cardi B mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba haya bwana. Huyu sasa kwamba maji ya jamani. Huyu akaja akasema mbona FU vipi tena Zuchu? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.